The same thing ina happen. Ama leaders wamekam wakiwa young. Kumbuka ule dem, kale kadem kalitokeaga, ule dem wa baba baki nyumbani nini nini. Ile time tu alisema let's form a party, ilikuwa fuck you. Yo, dem iko like oh shit, akaepa.
It's not a political party.
Alitoka mpaka kwa mtandao.
Kasmuel, fuck you. Akina Morara, fuck you.
We don't need leaders. We don't need leaders.
So in the process you kill all the young leaders.
Right.
And now we are left with an older man that we can try and convince you that this one represents change.
Mm.
But si wenyewe tumesema everyone si leader wetu. So that's what has happened.
Mhm.
But kitambo hakukuwa na hiyo opportunity ya kuget that instant fuck you.
Mm. Right.
Unajua ulikuwa unaipata, by the time unaipata ulikuwa, alafu ilikuwa inabidi unaenda kwa party fulani unajificha hapo.
Mm. Yeah.
But saizi now leaders, it's really going to be hard for leaders, especially in Nairobi, kuspring up, because the amount of hate, like people want you to be perfect.
Mm. Yeah.
In the same problem that Democrats suffered from,
Mm.
Mm.
looking for perfection.
Mm.
Achiki US vile wanataka ukuwe perfect.
Yeah.
Saizi itakuwa ikikaa pale iko like umwaf jo, kuna vile akiwa form 1 alipatikana akidap jo, umse he's not trustworthy. Like, form 1 buda jo, nilikuwa form 1 like close to 30 years ago, how I'm not the same person. But wasataki kujua, people are looking for perfect leaders.
Mm.
That's why walibash Morara, wakabash Kasmuel, wakabash ule dem nakumbuka, ule dem mpaka alidisappear. Ushaimwona after
Hakuagi,
Mm.
alidisappear?
hata TikTok niliona aliingia mitini. Juu yeye alikuwa amekuja na ka idea, wameform watu kadhaa like the Gen Z party, ka political party fulani, you guy.
Yeah. The Gen Z party.
From that time I think hata yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuface hiyo
Mm.
Mm.
deplatforming hiyo wase kumunfollow.
Yeah.
Yeah. Yeah.
So I think alafu pia imenikumbusha naga hizo siku Rapcha Moi akisema you're saying Moi must go, one day you'll say Moi must come.
Yeah.
Hatujaisema ila hatujaisema hivyo.
Even after you went, eh?
You guys see ilikuwa kwa hiyo speech ya Uhuru Park.
Yeah. Unakaa hizo siku. Yeah.
Watu walimwambia unasema nini mzee?
Mm.
Si hapo ndio mahali matope watu walianza kuokota matope.
Mm.
Juu kukuwa na mawe Uhuru Park. Juu kulikuwa kumerain kidogo.
Anaongea matope. Like
Raia inaingiza tu mkono kwa nyasi, inatoa tu matope. By the way, unajua isipokuwa ni akina Obako na akina Raila.
Yeah.
Mm.
Wase walikuwa wanataka kupiga Moi na mamawe hapo.
'Cause yeah, I even remember that cabinet.
Yeah.
Eh?
Hata alikuwa ameambiwa asikam because alikam tu. Vu.
Mm.
Yeah, akatoka.
Mm. But he did well to hand over.
Aliingia tu kama ametoka.
Yeah.
Mm.
'Cause sasa alionyesha.
Ilibidi akam because akina Rao alisema lazima
Mm.
Kuna wave lazima.
akuje because vijana walikuwa wamesema hatutaki sura ya huyo jamaa anywhere.
Yes. Mm. Mm.
So vile alipeana constitution akasaka ndiye akatoa hiyo story ati one day you'll say Moi must come.
Mm. Akachukua nini? Mm.
Nani aseme?
Hatukusema hivyo jo. The only person saying that is your wife.
'Cause hata ukiangalia hiyo nini, ukiangalia hiyo
Toa hiyo ujinga hapa ba.
Eh?
cabinet ya Obako,